Ndugu zangu, la kwanza kabisa nachotanguliza ni shukrani zangu kwa nyinyi kufika hapa. Sasa yale majina mimi siwezi kuyataja yote, hayo sijui ni nani ni nani ni nani ni nani ni nani, hiyo mnisamehe, mnisamehe, ila yote mmeyazungumza. Sasa mimi leo nimezoea ile ya saa 11 alfajiri, basi nikajitayarisha. Wakasema watatokea nje, watatokea nje. Sasa kaangalia, imekuwaje leo
Nikushikie, nikushikie, nikushikie.
eh? Hapa
Acha tu, nitakushikia mimi.
Anataka shike mwenyewe, mwache tu ashike.
nitashika mwenyewe. Sasa nini? Sasa ujumbe wangu nani ataufikisha? Wanasema watatokea mlangoni, watokea mlangoni, si nilisema kwamba watokee hapa, kwa maana mimi natembea kistaarabu, watokee hapa. Lakini nikasema hapana, kwa maana wao ndio wako kazini. Nadhani imejipanga yenyewe, hali yenyewe imejipanga. Sasa nasikia sauti na nini, sikuelewa. Sasa hivi bado wako hapo, ile sauti inatoka kule nje nafika mpaka huku, kumbe mlikuwa hapa. Kwa hiyo asanteni sana, mimi nimefurahi, karibuni sana. Nikianza kuzungumza mengine nitasahau kilichofanya na mimi niwaone na nyinyi mnione. Mpaka sasa hali yetu hii ya kwenda ya kutokea na nini sasa ni kwenda Butiama inazidi kukomaa mwaka hata mwaka. Kwa hiyo mimi nashukuru. Sasa waliposema na wa nchi zingine wapo, nikasema mtawanyima haki kama wa nchi zingine wapo. Tena imekuwa vizuri wanione jinsi nilivyo kijana. Kama nilikuwa nasema sasa usiku watanionaje? Nilivyo kijana. Lakini nikasema nadhani wenyeji wangu wameona kwamba huyu kijana kutembea mpaka kule tunaweza tukaaibika. Ngoja ngoja nini, wacha waondoke hapa hapa. Basi nikafikiri sasa mnakaribia kufika Bagamoyo. Asanteni sana. Lakini la nyongeza tu ambalo linatuhusu wote, shibe na lishe itusaidie tujitambue. Shibe na lishe itusaidie kibinadamu tujitambue. Hayo ni ya kimwili na ni ya muhimu. Na ya kimwili hayo, kwa upande mwingine wanasema mwili ni chombo kiteule kilichochaguliwa na Mwenyezi Mungu kiteseke ili kwa kuokoa roho zisije ukafa milele. Kule kujitambua kule, ile ya shibe ile na lishe, hiyo ndio tungekuwa tuna katika safari ya namna hii ni kujifunza. Hapa mlipofika hapa, kila mtu amejifunza kwa upande wake. Unajifunza, unaangalia hali halisi ilivyo, alafu unajiuliza maswali, kwa nini hapa pasiwe hivi, hiyo ni nini? Hilo liendelee, hasa wale waliotoka mbali na wote wana nini, wote kwa jumla. Unasema ni nchi yangu, ni nchi yetu, ni changu, ni chetu. Na hilo ndilo mtakaloliona. Mbona hapa hali ya hewa ni nzuri na nini? Mbona ukiangalia binadamu wenyewe walioko hapa afya zao sio nzuri. Sasa mipango mingine itakayokuja ya nani ya wapanda baisikeli popote walipo ulimwenguni pote, Ni kujifunza na kuangalia kwamba sasa safari hii shabaha yetu ilikuwa na hivi na hivi na hivi, lakini safari hii tutilie mkazo habari sisi wa Tanzania hasa, kwa maana muungano tumekwisha fikia nchi nane. Nchi nane tukishiba, alafu na lishe tukajitambua, na kaukanda ka kijani kalikobaki, ingawa kanalika pole pole, kanaweza katupigisha hatua kubwa sana. Tunaweza tukapiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Lakini lishe hiyo ianzie kwenye familia. Lishe hiyo ikishaanzia kwenye familia, shibe na lishe vikianzia kwenye familia, baada ya miaka 10 itakuwa mawazo yamebadilika, manunguniko yatakuwa yamepungua, kwa maana yale manunguniko badala ya kuyapeleka kwenye nini hiyo, unapotaka wewe binafsi uyapeleke, unakuta yanaangalia habari ya shughuli hizi ya lishe na jinsi, na hiyo inaongeza upendo. Upendo unafunika kila kitu, lakini huwezi kuwa na upendo una tumboni kuko patupu. Huwezi kuwa na upendo akili hazijajengeka kujitambua wewe mwenyewe, niko katika hali hii, nifanye hivi, nifanye hivi. Tushukuru Mungu kwamba nchi yetu inayo lugha moja inayotuunganisha wote pamoja. Sasa hata chombo cha habari kikitangaza unaelewa, ukisoma gazeti unaelewa wamesema hivi na hivi, lakini ukiongezea na upendo, lakini upendo hauwezi kuja bila lishe, akili zikakamilika. Sasa unaongezea tena cha ziada. Binadamu ni mwili na roho. Sasa lakini binadamu wote wanaomba, hata asiyekuwa na dini. Lakini hao wenye dini wanasisitiza kwamba hii hapo kakosea. Hata ukimsikiliza kwa nini, ukimwangalia kwenye TV nini, unasema hapo sio kwamba kakosea, hapo ameteleza, hapo panastahili kuwa hivi na hivi. Unajisahisha wewe mwenyewe kichwani kwanza, inastahili kuwa hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Na unapokuwa una upendo na umeshiba, ni kazi rahisi kujifunza lugha ambayo inastahili, na mwenzio akiipokea anaona kwamba huyu ameeleza jambo la maana. Na kama ameona nini, kama ni rafiki, lakini pale uliteleza kidogo. Hiyo ni shibe na upendo na kujitambua. Tukijitambua itatusaidia. Kwa hiyo nasema nchi yangu, bara langu, nchi yetu, bara letu, ulimwengu wote ni wetu. Hapa hivi hapa tulipokaa hivi, mimi ni kizazi cha kwanza, hao huyu aliyepande huu ninasema kizazi cha pili. Sasa cha tatu na nne ndio tunasema watoto wa siku hizi, siku ndiyo sawa, lakini tuseme amepungukiwa nini? Sasa mtoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi amepungukiwa nini? Kama amepungukiwa yale ya nini ya shibe na lishe, ataonekana ni mtoto wa siku hizi. Lakini hilo nini tunasema wote tuwe kazini.
Bila kujibagua, bila kusema mimi sijui nimezeeka. Wote tuwe kazini. Hapa tuna mapungufu haya kwa pamoja, ndio sisi hapa tuna mapungufu haya kwa pamoja. Mimi hilo hilo tu, nawakaribisheni ndugu zangu wote popote mlipotoka, hata ingekuwa ni hapa hapa Tanzania, hata ikiwa hapa ni hapa nini Dar es Salaam, bado ni hatua umekuja mpaka umefika hapa. Nawakaribisha wote, asanteni sana. Lakini kuna mambo ambayo tulikuwa tumeyalimbikiza, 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 ndiyo hayo yanayofanya mtu anaweza akasema ukaonekana kwamba ameteleza, kumbe ni ule uchungu. Lakini tukumbuke kwamba tumelimbikiza, na sisi sasa hapa tukilimbikiza, yani kizazi hiki tukilimbikiza, huko mbele kutakuwa na mapungufu na manunguniko yataendelea kuwepo. Kwa maana unakuta zile kazi, zile akili badala ya kutumika jinsi zilivyo, unazipeleka mahali penye kunungunika. Wakati mwingine tumbo ni tupu. Sasa kama mzigo tuliko nako ni hivi vinjiti hivi ni vingi mno. Watoto wetu afya zao sio nini. Sasa pale unaposafiri huku, kwa maana ni kujifunza, wewe unasema hey, Mungu tusaidie, nini tufanye? Hey, Mungu tusaidie, nini tufanye? Ukikaona kale katoto nasema ni sisi. Ukimwona yule mama afya yake unasema ni sisi. Ni wapi tulikosea? Ni wapi tulikosea? Hii ya msimu huu wa nini wa ikifika wakati wa msimu sasa ndio zawadi zinatolewa mashirika, ni jambo zuri sana. Mimi nashukuru Mungu. Lakini tukitengeneza majiko yanayopika lishe, tukitengeneza majiko yanayopika lishe kwenye vikundi, kwenye nini, ambao hata huyu ambaye ana mapungufu yoyote anakwenda anachukua chakula kile kimepikwa vizuri na kina lishe kadiri inavyowezekana. Na habari ya kusema kwamba tunahitaji hiki kitu fulani ndio sijui inajenga mifupa, sijui kitu gani kile kinasaidia hivi, kitu gani kinasaidia hiki, vinajulikana. SIDO imefanya kazi, imejitahidi. Nchi nyingi zimejengwa na vitu vya namna ile kama kina SIDO hivi. Yani kuanzia
Malizia.
ngoja kwanza nimalizie.
Malizia kwa sababu anaenda na matayarisho mengine.
Najua. Mimi tatizo langu ndilo hilo. Anasema nikianza kusema najisahau, sijajisahau. Kuanzia yani nani vita kuu ya nani, mwisho wa vita kuu ya pili. Mwisho wa vita kuu ya pili, kuanzia hapo wale waliokazania lishe nchi zao ziliendelea. Asanteni sana.